Siku moja tu baada ya Marekani kusema itahakikisha kuwa Kenya imehifadhi demokrasia na inakuwa na uchaguzi mkuu ulio huru na wa haki, viongozi wa Kenya Kwanza wameendelea kuonya kuwa wizi wa kura utatumbukiza taifa hili katika matatizo.
Ili kura yetu ya Hustler Nation isiibiwe hata moja. Muliona walitaka kuleta sheria ya kuzima taa, wakisema mkipiga kura inawekwa hapo mpaka ibebwe iende kuhesabiwa Nairobi.
Wakizungumza katika kaunti za Uasin Gishu na Transzoia walikopigia debe Kenya Kwanza, viongozi hao wametaka wapinzani wao kukubali matokeo.
He has done whatever he has been able to do. We don't want to judge him, but we want to ask him to retire in peace and leave the country in peace. We are requesting the president, if he wants to continue enjoying respect like the former president Mwai Kibaki, he must stop imposing leadership to succeed him.
Viongozi hao wamewarai wakazi wasimuunge mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Now they have started insulting Kalonzo Musyoka. And we tell them to respect former Vice President Kalonzo Musyoka. And if they don't work, they don't want to work with him, Kenya Kwanza is ready to work with Kalonzo Musyoka.
Tunaambia His Excellency the President akiretire akienda nyumbani, aachie wananchi wenyewe wachague president wao. Mambo ya project ya Raila, wakulima wananchi wamekataa. Mtakubali project?
Anasema Mwenyezi Mungu sijui anafanya nini na akifanya nini mafuriko inajaa kule Nyanza. A true Christian will not refer to God in such a careless manner.
Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.